He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers.
Justice Emeritus David Maraga and the task force, thank you for making this presentation of the interim report of the task force on police reform.
The deep state are people that control the nation. Ladies and gentlemen, my name is Mr. Jay and this is the International Blogger. So today we're going to talk about the people that control this country, Kenya. That is the deep state. You're going to see them in this video. And if you have not subscribed, please consider subscribing, please consider liking, please consider sharing, and tell us what you think of this video in the comment section.
Ama hii hesabu mnataka tufanye namna gani? Nilikuwa naona bwana, lakini kutojua alikuwa anauliza, nafikiri alikuwa Kitale, alikuwa anataka kwenda maandamano,
Number one is the President, William Samoei Ruto. Of course, we all know that the president controls the nation. He is the head of the government. And in this case, Ruto is the head of the government.
alikuwa anasema sasa huyu hustler anatuambia ati atatuletea pikipiki inatumia stima.
So Ruto is also part of the Kenyan deep state.
Sasa hii ya stima kweli itaweza hata kutembea kilomita moja. Mimi nataka nimwambie huyo jamaa aulize huyu mama Lilian. Si Lilian yuko hapa na anatumia hii pikipiki ya kutumia stima. Ya? Ananiambia Lilian akichaji na 100 anafanya biashara ya the whole day. Sasa huyo mtu ya Kitale tumepata majibu yake. Awache maandamano, angojee pikipiki ya kutumia stima. Who said that Africa cannot be part of the solution? That when Africa is being discussed, it's only being discussed in the context of the problems. And our voices are limited to, oh no, you are victims of climate change. We will help you to manage situation. We will manage you to deal with adaptation. We will look for some little money for mitigation. We do not want to be in that corner. We want to be in the conversation about the...
Sisi zote tuishi kama Wakenya. Kuna waenezaji wa mambo ambaye sio sawa, ambaye ni wa kabila.
Number two from the list is the man himself, Farouk Kibet. This man is the president advisor, the president best man. He controls the office of the president and the office of the deputy president. According to the stories that have been told, this man is actually the second president of the Republic of Kenya. So Farouk Kibet is a part of the deep state.
Ndipo Kenya iweze kwenda mbele. Tusishindane sana juu ya jamii, tushindane na matatizo ambayo tuko naye katika Kenya. Tuko na mambo mengi, tuko na ukosefu ya masomo. Hiyo ndio mambo tunataka kushindana naye. Afya tushindane naye. Lakini kweli wewe ukijitokeza kushindana na maneno ya ukabila, ati wewe ni shujaa kwa ukabila, sisi nataka kuambia hiyo maneno haitajiki na haina maana. Wakenya wawe kitu kimoja mbele ya Mungu. Wewe chukua jukumu lako, tupende Wakenya.
Mrefu. Huyu Ruku huyu. Wewe simama hapo Ruku. Huyu Ruku ambaye alikuwa. I'm very proud of Farouk Kibet.
Nini nini, yeye ndiye ameharibu hii serikali yetu na kukoroga.
Tulisema hatupangwingwi. Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya.
Lakini hamkusema zile shida huyu Farouk Kibet anapatia wajumbe.
Kienda kwa ofisi ya naibu wa rais, wacha tuseme tu kweli, Farouk hapo nje ndio anatunyorosha sana.
Huyo msaidizi wa rais ndio ndiye alianza kukoroga siasa yetu hapa. Huyu msaidizi wa rais unamjua? Si unamjua? Unamjua? Kuna mtu amjui? Hakuna mtu amjui.
Hiyo mbolea wamepewa bure na serikali ya Urusi, wagawanye kwa wakulima bure.
Finally, on the list, we have Raila Amolo Odinga, the former prime minister. This man is always in the government ever since 2007. Even before that, he's always part of the government. Even after losing for vying for president, he's always end up in the government. And of course, right now you can see he has his own minister from his own party. That means there is something going on, and Raila Amolo Odinga is also part of the deep state.
Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
In the shortest time possible, the son of the first Vice President of the Republic of Kenya took an oath of office as the People's President of Kenya in front of the crowd at this historic grounds. Flanked by Miguna Miguna, the self-styled NRM General, Ruaraka MP TJ Kajwang, and Siaya Senator James Orengo, Raila finally made true his threat of swearing in himself as an alternative president, this being the culmination of a series of